Watu wasi kama huyu ni Mkristo. Bwana tusaidie sana. Hiyo ndio Ukristo hiyo.
Amena.
Ukristo si jina hapana. Kusema tu huyu ni Mkristo haitoshi. Kusema tu huyu ni Mkristo haitoshi. Kwa hiyo Yesu anasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Yaani kote kwenye nuru iko watu wataona. Ndio maana unaweza jiita, unaweza sema uko Mkristo na kama uko nuru utakuwa giza tu. Bwana tusaidie sana. Yaani kuna Wakristo wengi ni Wakristo wa jina tu. Wote wanaenda ni pale kwa nuru ni magiza tu. Bwana tuhurumie sana. Yaani Ukristo si uniform hapana. Sitakwambia leo tuvale uniform tuandike Ukristo hapana, haitoshi. Tunasema uniform tunavaa uniform hapa. Lakini tukienda kule nje, watu wa Ukristo nani mpaka ni nani? Bwana tusaidie sana. Ndio maana tunavaa uniform haitoshi. Tunavaa sote uniform tunasema leo tangu leo hapa. Tuvale uniform shote. Lakini kule nje watajua Mkristo nani mpaka ni nani? Bwana tusaidie sana. Kama hii kwa mbele ya watakatifu wake hii jioni ya leo. Na bila ukawia taenda kukumbushana sote neno la Mungu, chakula ambayo inatuleta safari ya kwenda mbingu. Bwana msaidie sana.
Amen.
Hili neno si jipya, unasikia kila siku, lakini naamini kama siku ya leo Mungu anakuwa na shabaha. Unasikia kila siku, lakini naamini siku ya leo Mungu anakuwa na shabaha. Alikuja bure. Labda kabla tujaanza nakuwa na swali ndogo tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Swali yangu ni yeyote ambaye ni Mkristo atie mkono juu. Wote ambao ni Mkristo. Bwana asifiwe.
Amena.
Naona sote ni Wakristo. Bwana msaidie sana.
Amen.
Naona sote ni Wakristo kabisa. Na tutazungumzia leo kuhusu Ukristo. Bwana msaidie sana. Tutazungumzia leo kuhusu Ukristo. Kristo, Mkristo ya vile. Unaona Yesu mwenyewe ambaye tunasema sisi ni Wakristo. Maana sisi ni Wakristo. Mwenyewe alipokuwa duniani, alipozungumzia watu, alipohubiri watu, alitupatia majina tofauti tofauti. Na ilikuwa majina ya maana sana, ya muhimu sana. Yaani anataka kuonyesha kama Mkristo ni nani. Bwana msaidie sana. Unaona kuna mara anasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Nyinyi ni chumvi. Maana alionyesha kama Ukristo ni kitu moja cha thamani sana. Yaani anakuambia kama wewe ni nuru, maana anapenda kote kwenye huko uangazie. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu kwenye giza iko nuru ikifika giza inafanya nini? Inaisha. Yaani kwenye nuru inakuya giza inafanya nini? Inaisha. Bwana tusaidie sana. Hiyo ndio Ukristo. Yaani Yesu alipenda mahali pote Mkristo iko, kwa sababu hata giza iko namna gani, kwenye mwangaza iko zinaonekana tu. Banatafuta mwangaza kwenye mgiza kubwa hivi tu, bakiosha tala pale zitaonekana.
Ndiyo.
Yaani vile njoo Yesu alipenda tuwe nuru, maana kote kwenye huko uonekane. Kwa ajili naamini ya kwamba kwenye giza kama mwangaza iko pale, hakuna au ya hakuna mzaka sema hii ile ni mwangaza. Bado mzaka vile. Watu wa Mungu. Giza kote hapo. Kwa sababu tuseme hapa, tuseme kwa tuzime matala yote. Tuwashe mwangaza hapa. Mtu tena ili mwangaza. Mtu tena ili mwangaza. Bwana msaidie sana. Ndio vile Yesu alipenda na sisi wa Kristo tuwe nuru ya ulimwengu. Maana wote kwenye Mkristo yuko hawezi kuzuia tena hapana. Hapo kuuliza ule Mkristo mtu anapenda yani kote kwenye Mkristo yuko watu wasi kama huyu ni Mkristo. Bwana tusaidie sana. Hiyo ndio Ukristo hiyo.
Amena.
Ukristo si jina hapana. Kusema tu huyu ni Mkristo haitoshi.
Sema tu mimi ni Mkristo haitoshi. Kwa hiyo Yesu anasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Yaani kote kwenye nuru iko watu wataona. Ndio maana unaweza jiita, unaweza sema uko Mkristo na kama uko nuru utakuwa giza tu. Bwana saidie sana. Yaani kuna Wakristo wengi ni Wakristo wa jina tu. Wote wanaenda ni pale kwa nuru ni magiza tu. Bwana tuhurumie sana. Yaani Ukristo si uniforme, hapana. Sitakwambia leo tuvale uniforme tuandike Ukristo, hapana, haitoshi. Tunasema uniforme, tunavaa uniforme hapa. Lakini tukienda kule nje, watu Mkristo nani na mpagani nani? Bwana tusaidie sana. Ndio maana tunavaa uniforme haitoshi. Tunavaa sote uniforme, tunasema leo tangu leo tuvale uniforme shote. Lakini kule nje watajua Mkristo nani na mpagani nani. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ukristo ni mabadiliko, ndio Ukristo hiyo. Bwana tusaidie sana. Ukristo ni mtu kubadilika, ndio Ukristo. Kama tubadilike, maana Ukristo hakuna. Bwana tuhurumie sana. Ishara ya kwanza au ishara ya kwanza katika maisha ya mtu ni kusikia mtu alikuwa mpagani anampokea Yesu Bwana, anampokea Yesu Bwana Mwokozi maisha yake. Ndio ishara ya kwanza inafanyika hiyo. Ni ishara ya ajabu. Kuona mtu alikuwa mpagani, kuona mtu alikuwa mwizi, kuona mtu alikuwa bandi, lakini sasa anampokea Yesu, unaona maisha yake yanabadilika. Hiyo ndio ishara ya ajabu maisha hiyo. Bwana msaidie sana.
Amen.
Unaweza kuwa unagonjwa, watakuombea, utagonjwa tena. Unaweza kuwa unaweza kufa, unafuka tena, utakufa tena. Lazaro alikuwa. Silikuwa ishara ya ajabu. Lazaro alikuwa. Silikufa, lakini angali tena.
Hapana.
Bwana msaidie sana. Yaani ishara ya kwanza Mungu anatarajia kwetu ni ile kuokoka hiyo. Ndio ishara ya kwanza. Unasikia mtu anakuambia alikuwa bandi, alikuwa mwizi, alikuwa kahaba, alipokea Yesu alibadilika. Hiyo ndio ishara ya ajabu hiyo. Bwana msaidie sana. Na hiyo ndio Ukristo hiyo. Yaani inabidi tubadilike, ndio Ukristo. Kama tubadilike ni majina tu. Bwana tuhurumie sana. Hiyo unasikia ishara ya kwanza, unasikia mtu anakuja anakuambia nilikuwa mwizi, nilikuwa kahaba, lakini nilipokea Yesu unakuta maisha yake yanabadilika. Ndio Ukristo. La kama kuna mabadiliko, hakuna Ukristo. Bwana msaidie sana.
Amen.
Na Ukristo na hiyo Ukristo na inafanyika je? Inafanyika kwa njia moja tu. Wakati mtu anakutana na Yesu, unasikia mtu anakuwa Mkristo. Unasikia mtu anaokoka. Wakati unasikia mtu anakutana na Yesu. Bwana msaidie sana. Wakati unakutana na Yesu unasikia mtu anabadilika. Anakutana na Yesu. Tufungue Biblia zetu pale. Tusomee Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa kwanza. Hiyo moja tu.
Wakorintho wa kwanza
Sura 11 mstari hiyo mstari mmoja wa kwanza.
mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 11:1 inasema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Amen.
Amen.
Amena.
Tunarudi tena, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Amen.
Amen. Ule nani anasema vipi? Paulo. Chiuto ndio hadithi ya Paulo. Watu Paulo alikuwa bandi, mnyang'anyi wa ajabu. Lakini wakati kukutana na Yesu alibadilika. Hawakati na Paulo tena. Alikuwa Sauli, akutana na Yesu akabadilika kuwa Paulo. Ndio maana sita bosa wewe unabadilisha jina hapa. Unabadilisha jina na utabadilika. Kubadilisha jina badilisha mtu bwana. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Alikuwa Sauli akutana na Yesu akageuka kuwa Paulo. Tuko tunajua habari yake. Alikuwa bandi wa ajabu. Alifanya vituko vya ajabu. Lakini wakati akutana na Yesu mara moja, huyu Paulo, Sauli ambaye alikuwa muuaji, alikuwa mnyang'anyi, pale pale maisha yake yakabadilika. Bwana tusaidie sana. Nilishangaza watu, alijulikana sana. Wakati alianza injili watu wanamuogopa. Lakini mwisho akapokea mtu akasema hapana, huyu mtu alishaokoka. Bwana tusaidie sana. Wakati aliokoka ile wakati alianza kazi ya Mungu, hata mimi wanamuogopa. Mmoja ndio kwanza na kweli. Lakini mwisho walipomchunguza kwa makini, wakakuta hapana, huyu mtu kwa kweli alibadilika. Kwa kweli alikutana na Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sisi shida sio Kristo, inabidi shida hiyo wengine. Inabidi tubadilike. Kama mbele ulikuwa kahaba, ulikuwa bandi, ulikuwa nani? Lakini wakati unapokea Yesu, unakutana na Yesu, ukibadilika, watu wataona mabadiliko kwa kweli. Watu wataona, watu watauliza. Bwana msaidie sana. Hawatauliza.
Angalia Saulo alipoanza kazi. Walikuwa wanaogopa. Huyu ndio tena tu watoto. Lakini alipoendelea watu wakasema kwa kweli huyu mtu akutana na Yesu. Bwana asifiwe. Ndio maana Ukristo ni kubadilika.
Amen.
Na mtu anapobadilika anakuwa mtu mpya. Ya kale yamepita, sasa anakuwa anaanza maisha mapya. Hiyo ndio Ukristo hiyo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini shida ni kwamba siku ya leo watu wanasema wanaokoka, hawabadilike. Hiyo inakuwa shida sasa hiyo. Bwana tuhurumie sana. Ndio inakuwa tatizo.
Huruma.
Watu wabadilike, alikwambia ni Mkristo lakini habadiliki. Alikuwa mpagani, alikuwa mwizi. Alikuwa Mkristo gani mwizi. Sasa Mkristo uko wapi? Watu alikuwa mpagani, alikuwa kahaba. Alikuwa Mkristo kahaba mnaendelea tu. Sasa Mkristo uko wapi? Mkristo wapi sasa? Ndio shida kusikia leo. Mtu kama hajapokea Yesu alikuwa mwizi. Anakuja mkanisa tena ile mwizi inaendelea tu. Sasa jamani, sasa unaokoka kitu gani? Na atapenda kwa sema Bwana siwe nimeokoka. Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Unapokuta anaposema watu wanajua watu wanaanza kuona hivi, wanaanza kucheka sasa. Kwa hiyo yaani tu unasema peke, unajidanganya mwenyewe. Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Ukristo yaani kwa kweli mtu anakutana na Yesu. Angalia mfano pekee tu ya Paulo. Naanza kwa mitume mingi aliandika sana. Angalia maisha yake vile alikuwa banditi, mnyang'anyi wa ajabu. Lakini akati kukutana na Yesu akabadilika pale pale. Bwana usaidie sana.
Amen.
Sasa angalia mtu alikuwa banditi, mtu alitesa kanisa. Alipokutana na Yesu pale pale alibadilika. Sasa angalia Yesu anasema hapa hivi. Mtumishi, tunasoma pole pole hivi kanisa. Simama kwanza. Ile verse yake. Wakorintho wa kwanza sura 10 mstari wa kwanza.
Inasema hivi: mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Amen.
Amen.
Unasikia Paulo? Unasikia anasema mwenyewe? Maana anajiamini mwenyewe. Bwana msaidie sana.
Amen.
Alikutana na Yesu alikuwa banditi, alikuwa shindana. Lakini sasa yeye anasema mniige mimi kama vile mimi nafanya nini? Navyomuiga Kristo. Bwana msaidie. Hiyo ndio Kristo hiyo. Inabidi sisi wakati tufike kwa hatua sasa kuambia watu mtuige sisi. Bwana msaidie sana. Hiyo ndio Kristo hiyo. Ambia wapagani mtuige sisi. Sasa swali ni kwako na kwangu. Tunaweza ambia watu vile? Kila mtu ajijibu mwenyewe. Angalia jasiri Paulo alisema. Paulo alikuwa bandi huyu, alitesa kanisa alifanya vitu ajabu. Lakini akutana na Yesu, yeye ndio sasa anaandika barua anasema, mniige mimi kama vile mimi navyomuiga Kristo. Sasa ni kwako na kwangu. Inabidi na sisi watu wa Mungu na sisi tuambie watu mtuige sisi. Ni nyepesi wa Mungu. Ni rahisi? Nauliza ni rahisi? Ni rahisi? Ni rahisi? Unaweza sema mniige mimi. Haitoshi, hapana kukataza. Esi watu watakubali vile kwanza. Watakubali. Wataiga nini kwa? Hiyo ndio Kristo hiyo. Bwana msaidie sana. Hiyo ndio sasa Ukristo, ndio Ukristo sasa. Mnaambia watu mniige mimi. Watu wataangalia sasa. Watachunguza sasa bila kupiga. Sasa hiyo ndio Ukristo hiyo. Ukristo si jina, ni maisha. Una hali ya kuishi ndio Ukristo sasa hiyo. Watu wanapoangalia mahali vile unaishi na sasa huyu kwa kweli ni Ukristo, ni Ukristo huyu. Hapana kuja kanisani kila siku tu. Maisha unaishi ndio Ukristo sasa. Angalia mfano wa Paulo. Alikuwa bandishi kana ajabu. Lakini akaanza alikuwa sana anaambia sasa. Mimi Paulo sasa mbona nilikuwa bandi? Anasema leo sasa mniige mimi kama leo namuiga Kristo. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio Ukristo, tuambie watu watuige sisi.
Amen.
Sasa swali ni kwako, kwa kwako na kwangu. Batatuiga kwa nini? Vibaya kwa vizuri. Kila mtu ajijibie pale. Muniige mimi, batatuiga kwa nini? Kwa vibaya kwa vizuri. Kwa nini batatuiga? Hiyo ndio Kristo. Bwana msaidie sana.
Amina.
Wakati tunabadilika vile unakuta unakuwa unaishi maisha gani ya utukufu. Bwana msaidie sana.
Amen.
Yaani Yesu ndani yako anaondoa ile kiu ya dhambi na anatoa ndani yako. Bwana msaidie sana.
Amen.
Anakupaka utukufu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unakuwa unaishi maisha matakatifu sasa. Maisha nini? Ya kuogopa dhambi, ya kumpendeza Mungu. Unajua unafanya nini? Ukutana na Yesu. Maisha yako yanabadilika. Unakuwa unaishi maisha ambayo ya kumpendeza Mungu. Bwana asaidie sana.
Amen.
Labda ngoja nipatie mfano kidogo ndio mtanielewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amena.
Kulikuwa mchora moya. Mnifuate kwa makini. Mnamchora? Mnamchora? Mchora. Amjue. Dessinateur, si msema dessinateur. Wa kuchora.
Wakuchora. Wakuchora.
Wa kuchora.
Mchoraji.
Mchoraji. Sasa huyu mchoraji sasa akasema hivi, mnifuate kwa makini. Huyu mchoraji akasema hivi sasa, mimi akatembea ulimwengu wote. Akakutana na dada moja hivi akasema, huyu dada ukiana kabisa huyu. Unanifuata?
Ndiyo.
Akamata akachora huyo dada, akamchora, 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 akamchora. Akasema sasa nitafuta sasa nitafute dada mbaya sana. Maki sio mchora wa sura mbaya. Sio ndio mchora, ule mchoraji. Akatembea kudunia, akatembea, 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 akatembea. Masiku yanapita. Afika fasi moja, akutana dada mmoja pale yuko makaa. Akaanza kuchora, akaanza kuchora. Huyu dada Tanzania. Mchora sasa bila kuweza. Wewe dada Tanzania. Unalia kitu gani? Mchora akashiwa. Anambia unalia, niambie unalia kitu gani? Akamwambia, baki unikumbuke tena mimi. Sasa mimi sikumbuki bwana. Ase bora ule mchoro mzuri sana, ule mchoro mzuri wa kwanza. Sio mimi tena. Sasa basi nakuta mchoro mimi naona nakuta mbaya tena.
Ya.
Mchoro akasema niambie sasa bila kuaje. Sielewi vitu nakuaje. Ule dada akalia, mnifuate vizuri. Yule dada akalia, akalia, akalia. Mchoro akamwambia wajieleze vipi? Maana yake nini? Ule dada akasema, ya. Ile sasa nilikuwa mzuri, nilikuwa ndani ya Yesu. Sasa nimeshakuwa mzambi. Unaona ule mtu moya ile sasa ni sababu ule wakiana sana. Nilikuwa ndani ya Yesu. Nilikuwa kama mapenzi ya Mungu. Ndio maana nilikuwa kiana sana. Sasa nishakaacha vya Mungu sana kwa vya shetani. Tena kesho ninakuwa mbaya tena. Yaani tunapokuwa ndani ya Yesu, ndio unakuta watu unapendeza pendeza, unakuwa utukufu wa Mungu. Kwa sababu unaogopa Mungu, unatembea katika mapenzi ya Mungu, unakuta watu wanakufurahia furahia. Haiko wewe, kitu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Haiko wewe, ile kitu ndani yako ndio inafurahisha watu. Inavutia watu. Wakati wana yaani kwa mapenzi ya Mungu, unaachana na dhambi. Watu wanakufurahia. Haiko sasa kwa mzuri hapana. Ile kitu ndio inavutia watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maisha ya nini mema? Kuwa ndani ya Yesu ile, uzuri wa Yesu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nitawapatia mfano hii ilifanyika haiko historia hapana. Mna dada nani wote? Mna dada. Dada ana maombi.
Ndiyo.
Pamoja na familia kazi.
Dada Ana.
Dada na maombi.
Dada Ana.
Nyasa.
Mama Ana.
Mama ana siko hapa Nyasa hapa.
Sawa, unamjua.
Huyo mama sasa alianza huduma, nifanye kazi pamoja. Alianza huduma ngali binti sana pale ndio alianza kazi yake. Maki alianza kazi huduma ngali fia kabisa. Ndio alianza kazi yake. Ya tuko tuli pamoja pale kama ndenge tuliko kwa pale. Sasa huyo dada ilifika saa kipindi anasema nataka olewa sasa. Mama. Makana kia kila aina. Na wapagani na wamwizi wote tutakuoa. Unasikia kwa? Aliposema tu sasa akasema mimi sasa napenda sasa niolewe sasa. Ya. Alipata wakati kila aina. Na wamwizi na wasoda na wanani wote tutakuoa tutakuoa tutakuoa. Bwana saidie sana. Una kitu ilikuwa inavutia watu. Ile kazi ya Mungu ndani yako inavutia kila mtu. Kila mtu ataoa na mabahati na mwizi wote tutakuoa tutakuoa tutakuoa. Bwana msaidie sana. Umeona unapokuwa ndani ya Yesu unakuwa unavutia watu. Yaani maisha matakatifu na kufanya kuwa mtu wa yaani yanakuwa baraka kwa watu wengine. Hiyo ndio Ukristo hiyo. Bwana msaidie sana. Hiyo ndio unasikia maisha, unasikia ndio Ukristo hiyo. Unavutia watu. Watu una kila mtu anakupenda anakupenda. Haiko sio unajua. Haiko sio oh. Azuri kiana sana. Ile kitu ndani yako inavutia watu. Bwana msaidie sana.
Amen.
Ndio unaona shida sasa unapoona mtumishi wa Mungu anapoanguka mzambi. Mambo yanabadilika. Hakuna kimbia watu. Unaona kitu gani?
Haya.
Naomba ni yeye sasa. Bwana msaidie sana. Hiyo ndio Ukristo hiyo.
Yaani kutembea katika uoga wa Bwana, kupendeza Mungu, unakuta Mungu sasa anakufanya wa ajabu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Unakuta shida kwa inatokea wapi? Angalia siku ya leo. Unakuta Wakristo wanaendelea kuwa wengi zaidi. Makanisa yanaendelea kuwa mingi zaidi. Lakini machafuko yanaongezeka. Unaona juu ya nini? Wakristo wanaendelea, Wakristo kila siku ana. Hesabu inaongezeka kila siku. Wanakuwa wengi sana. Na makanisa yanaendelea mingi sana. Lakini machafuko yanaongezeka sana. Unaona juu ya nini? Ba mingi hawakutana na Yesu. Ni Bakristo wa jina tu. Bwana tuhurumie sana. Ndio shida kubwa kwa siku ya leo. Yesu Wakristo ongezeka, Wakristo wanakuwa wengi, makanisa ya kila aina. Lakini unakuta wale wanafanya machafuko ni wale wa Kristo. Bwana tuhurumie sana. Wale wanafanya vitu ajabu ni wale wa Kristo tu. Sasa shida ni kwamba watu wanaitwa Kristo lakini mpaka leo hawajakutana na Yesu. Hawajabadilika. Ndio shida kwa makanisa kwa siku ya leo. Watu wanajaa makanisani lakini hawabadiliki. Na wanasema kwamba hukumu itaanzia ndio kanisa. Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Wengi wanataka tufiche kanisa lakini hukumu itaanzia ndio huko. Bwana tuhurumie sana. Wale unakuta vile tunasema kwetu si lazima msije namna gani. Tunasema watu wanasema kwa leo wanasema kama mpagani na kwa demonde. Tutasema nini? Tunasema si tunasema msije namna gani maisha. Upagani kwa leo. Mnanifuata lakini tutasema. Upagani kwa leo kwa demonde, si tutasema msije.
Kwa nini?
Demode.
Demode. Kwa nini?
Ni vitu vya vilishapita, havina maana tena.
Maana upagani kwa vitu vya zamani Sasa kwa leo Mkristo kwa nini?
Demode.
Ndio mafasho Mkristo. Ndio kila mtu ni Mkristo, na mwizi Mkristo. Mlozi ni Mkristo, mfumu ni Mkristo. Yaani tunakuwa fashion ya leo. Wote wapi kanisani wote. Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Yaani Kristo anakuwa fashion kwa sababu upagani unakuwa demode. Unakuta kila mtu akibila kanisa leo. Na mwizi mkanisa, na mlozi wote mkanisa tu. Juu fashion ya leo inakuwa nini? Kuitwa Mkristo. Bwana tuhurumie sana. Lakini ile mwenye sasa mabadiliko hakuna.
Huruma.
Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Yo Frère Baptiste anasema hivi, Frère Baptiste mwimbaji. Anasema nilitafuta kanisa nikakuta mdunia na mdunia ndani ya kanisa mchanganyiko. Abieleweki manake. Alitafuta kanisa na kanisa mdunia na dunia kwa kanisa. Maki vitu vinachanganya tu. Unakuta kwa sikio leo kutofautisha Mkristo na mpagani inakuwa vigumu. Bwana tuhurumie sana. Kwa juu Mkristo mwenyewe ajue thamani ya Mkristo. Bwana tuhurumie sana. Unakuta kwa sio kushinda Mkristo yuko ndani ya mpagani.
Huruma.
Ni huruma sana. Mkristo ni mpagani. Sio kwa ni huruma. Labda niulize. Mama Kirene.
Abe.
Ukiona mtu anavaa pantaloni inachanika, utasema ni nani huyu?
Ni mpagani.
Hapana. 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 Mtu anavaa pantaloni kuchanika chanika.
Ni msazi.
Ni msazi eh?
Au maskini.
Au maskini. Sasa angalia kwa sikia leo fashion inakuwa vijana kwa wanavaa pantaloni nini? Tuta banani?
Bakristo.
Tutabita banani?
Sio Bakristo.
Tutabita banani?
Basazi.
Si msazi lakini mtu mzima wote bwana pantaloni kuchanika. Kuna watu kuna lakini akila kule.
Ndio.
Na Bakristo na unakuta Kristo na wale Bakristo na vile Kristo nao. Bwana tuhurumie sana. Atio Kristo nini? Maki atio maki tunaenda kunatoka wapi?
Watoto wanaanza
Maki vuga maki yaani watu wanachanganyikiwa kabisa.
Kia ajabu ile ya kuchanikiwa njoo ya bei magazi.
Yeye mwenyewe. Sasa
Kweli.
Njoo fashion. Lakini muulize papa, mtu mzima kabisa lakini. Unaweza kuwa mtu mzima. Si kuchanganyikiwa tu. Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Sasa acha wale wapagani watuige sisi. Hapana sisi wapagani. Bwana tuhurumie sana. Acha wapagani waige ndio Wakristo. Waone kuvaa kwetu, kutembea kwetu, watuige sisi njoo. Kwa sababu sisi ndio nuru. Kila mtu ataona kule aone sisi. Lakini kama uko sasa kwa mpagani, maana wewe hauko nuru, maana uko giza na wewe. Bwana tuhurumie sana. Haujui Kristo ni vitu gani? Pale pa kuiga sasa unazaika tena mpagani sasa. Sasa utamuokoaje? Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Mpagani anafanya kwa kuchanika na kusafara kwa kuchanika. Sasa mtoto bosa kusema zake nani?
Hakuna.
Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Angalia vijana wetu kwa leo. Labda ukiuliza historia ya Amerika hapa, watakwambia mzuri ya pale.
Hebu paga. Bale mabala mapantalo ni shamba hivi. Eh? Unaweza Amerika ni nini? Watu wa zamani kwa Amerika, bale wa prisonnier kwa vile prisonnier kwa vile prisonnier, sema peleka kwa prison, kwa hiyo hawana masenti ndio kwa mapantalo ya kutoka hapa. Kama peleka kwa prisonnier kule kwa prison kule. Kwa hiyo masenti, kwa mapantalo ya kutoka. Anaweza kutoa kwa. Sasa leo sasa kwa fashion. Sasa Mkristo naye hapana pantalon kushia hivi. Sasa tunaenda wapi watu wa Mungu? Ni Ukristo ni pagani. Sasa ni sasa. Huyo Mkristo na pagani inakuwa vigumu. Wanatumia sana.
Mm.
Iko shida kuona Mkristo naye anaanza wanasema mpagani naye. Sasa tutahubiriana namna gani?
Hakuna.
Tutahubiriana vipi?
Hakuna.
Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Ukristo si jina hapana. Mabadiliko ndio Ukristo.
Mm.
Hali unaishi maisha yako ndio tunaangalia. Hapana manguo, hapana vitu na hatuna jina liko jina au ile jina ya watu vitu gani? Watu wanapenda ni mabadiliko kwako kwa sababu wewe ni nuru. Watu wanapenda ni nuru kwako. Ilete watu kwa Yesu. Kwa hiyo mbele tuko giza, sasa wanatafuta nuru. Pesa tafuta njia ya kwenda kwa Yesu, sasa wataenda wapi? Ili muone wale wanaweza kuona waone njia sasa kwa sababu wewe ni nuru. Tuonyesha njia kwenda kwa Yesu. Sasa kama giza sasa. Tubiri watu namna gani? Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Mtumishi, tusomee nini pale ya Mathayo Mtakatifu sura 16 mstari wa 73, hiyo mstari mmoja tu.
Mathayo Mtakatifu
26 73.
verset 73.
73.
Tunasoma Mathayo Mtakatifu 26 73. Biblia inasema, punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Amen.
Amen.
Mhm.
Bwana tusaidie sana. Yaani vile ndio Kristo anapenda tuonekane katika ulimwengu vile. Petro wakati aliona mateso ya Yesu napita, alitaka kumkana Yesu, akamwambia, tutamwambia kitu gani? Hali yako mwenyewe tu, hali yako tu. Hata ujifiche namna gani? Bwana tusaidie sana. Hiyo ndio ya Kristo anapaswa kwa sisi. Yaani kote tuko watu waone kama ule ni wa Kristo. Bwana tusaidie sana. Hiyo ndio Kristo hiyo.
Mm.
Hata ujifiche namna gani unasema hata aliseme lakini angalia kusema kwake, angalia kuvaa kwake. Huyu ni wa Kristo huyu. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Hiyo ndio Kristo hiyo. Hata kutembea kwako, hata kuvaa kwako. Yaani hali yako yote watu waseme kama ule ni wa Kristo huyu. Hiyo ndio Ukristo watu wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Hiyo ndio Ukristo.
Mm.
Ukristo ni mabadiliko, kubadilika ndio kuwa Wakristo. Kama tubadilike maana yake hatuko Wakristo, yaani tuko Wakristo kwa jina tu. Sababu wanasema sema nani? Wafeki wa Bwana tuhurumie sana. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Hiyo ndio Ukristo watu. Yaani Mungu anapenda kupitia sisi watu waone Mungu. Kupitia sisi watu waone Yesu. Kupitia sisi sifa zimrudilie Mungu. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Kupitia sisi watu wamtukuze Mungu. Hapana kupitia sisi watu wadharau Mungu, hapana. Bwana tuhurumie sana.
Mm.
Yesu anapenda kupitia sisi watapotuona wamrudishie Mungu sifa. Wamtukuze Mungu. Hiyo ndio furaha ya Mungu, ya Yesu hiyo. Hapana kupitia mimi na wewe sasa watu waseme hapana, na Mungu tunaviacha. Hatuoni faida vitu gani? Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Simame watu wa Mungu. Kila mtu aombe Mungu. Unajua mwenyewe. Mwambie Mungu nibadilishe. Acha kupitia mimi watu wakuje kwa Yesu. Acha kupitia mimi watu wamtukuze Mungu, acha kupitia watu wakuje kwa Yesu. Karibu kwa Mungu wa Mungu.
Mwaminifu, tunashuka chini ya msalaba wako Wewe Bwana, damu yako ambayo inaweza
Wewe unayetupenda Baba wetu,
Oh.
kugeuza, inaweza kuniponda na kunifanya
unayetufanya kama vile neno lako linasema.